Naitwa Aberi Ezekieli Zablon, ni mkazi wa Nyegezi. Kulingana na hili tatizo la changamoto ya maji yametokea, ni wakati ambapo tulikuwa tunaenda kazini tunatembea, lakini baada ya kufika hapa Mkuyuni ndipo maji yalipozuia na watu wengi wameshindwa jinsi ya kuvuka kwenda kazini, na sasa tumekaa tukisubiria maji yaweze kupungua, lakini pia tunashauri serikali iweze kuona kwamba ni jinsi gani itengeneze miundombinu ikiwemo mito ambayo itakuwa inatiririsha maji kwa uzuri ili barabara iweze kuwa safi kwa ajili ya watu kuwahi makazini mwao.
Naitwa Jetruda Yakobo na maisha yangu ni hapa Butimba, mtaa wa hospitali. Hali ya leo kwa kweli imetuasiri sana sana, kwa maana tulikuwa na zana zetu zote zimeondoka. Hapa tulipo hatuna hata mbele wala nyuma. Tumeathirika sana na hii mvua na imeharibu vitu vingi sana. Nilikuwa natunzia vitu vyangu hapo garden hapo, vimeenda vyote. Hapa nilipo sina mtaji, yani natetemeka tu.
Mi naitwa Deus Boniface Kabisha, ni mkazi wa hapa hapa Mkuyuni Butimba. Hapa na masaa kama matatu tangia niwe hapa, na nilikuwa nimekuja na gari langu nimeliacha huko juu, nimeshindwa hata pa kulipitisha. Kwa hiyo ikabidi ndio tupo tu foleni unavyoiona kila kitu ndio hivyo. Hatuwezi kuelewa, lakini watu wengi wanasema kwamba kuna magodown wamejenga huku mbele, kwamba ile njia ya maji ya zamani itakuwa imefungwa, kwa hiyo maji yanajikusanya sehemu moja na ndio maana yanakuja mpaka huku kwa sasa hivi.
Yangu naitwa Zainabu Shah na mkazi wa Butimba. Kuanzia saa 2 asubuhi tumeshindwa watu kwenda kibaruani, mpaka dakika hii tunaamua kurudi nyumbani, maana hamna uwezekano wa kwenda kibaruani.
Na ndio maana mpaka sasa hivi hatuna tukio lolote la mtu aliyepoteza mali zake wala mtu yeyote kupata tukio lolote la kiusalama. Lakini nimshukuru sana kamanda wa jeshi la zimamoto DFO katika wilaya yetu ya Nyamagana, na yeye tulipompa taarifa mara moja alituma vikosi kazi na magari makubwa mawili na wameingia majini vijana. Ndio maana utaona hata wale walioteleza wakaanguka majini, si mpaka sasa ninavyozungumza hakuna mwananchi yoyote ambaye amepata tukio au kifo chochote ambacho kimetokea kwa wilaya yetu. Ombi langu kwa wananchi wa wilaya yangu ya Nyamagana na hata wanaonisikiliza katika maeneo mbalimbali, wao wanafuatilia pia utabiri wa hali ya hewa. Tunapotangaziwa kwamba mvua zitakuwa nyingi, wananchi wanaokaa mabondeni tuwe tunajiondoa mapema, kwa sababu hata leo isingekuwa ni weledi wa jeshi la polisi, isingekuwa ni weledi wa jeshi la zimamoto, isingekuwa ni utayari wa mimi mkuu wao wa wilaya chini ya uongozi wa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza ambaye yeye ndiye anatoa maelekezo yote, pengine tulikuwa tunaongea mengine, kwa sababu kuna baadhi ya vijana tena wadogo wako shuleni walishindwa kabisa kuondoka ndani kwa sababu maji yalikuja kwa ghafla. Lakini kule kwenye baadhi ya wananchi mazingira karibu nyumba 30 zilizingirwa na maji. Kwa hiyo kama isingekuwa ni weledi wa vyombo vyetu vya usalama hapa pengine tungepata majanga makubwa kuliko tuliyoyapata leo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wanaposikia kuna hatari ya mvua nyingi kunyesha, wale wananchi wanaokaa katika mazingira hatarishi, naomba wao wanaondoka wanakwenda kujisalimisha katika yale maeneo mengine ambayo ni salama. Lakini pia wanapoambiwa eneo hili limejaa maji usiende, nadhani nyie hapa waandishi wa habari mmekuja mapema. Kazi tuliyokuwa nayo ni kuwazuia wananchi kwenda kwenye yale maji yaliyokuwa yanatembea kwa mazingira magumu sana. Lakini ulikuwa unaona namna ambavyo hata wananchi yuko tayari kwenda kujaribu jambo ambalo ni baya sana.